Mama, umelia sana kusema kweli. Inabidi nikupe hug kwanza. Umeng'ang'ana sana mama.
Asante.
Karibu sana by the way.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Sawa. Wakati ambapo Diamond Platnumz anamtambulisha Zuchu kwenye game, alimtambulisha muda ambao yeye pia alikuwa na mahusiano yake mengine. Baadaye cha kushukuru Mungu hadi saa hii ukiachana mambo ya kinatosi mashemeji, tunachojua si hadi saa hii ni kwamba Diamond na msanii wake Zuchu ni mtu na mke wake. Kitu kizuri kutoka Kings pia tumebahatika kuona kwamba kwa mara ya kwanza msanii wa kike ni wewe, kama ambavyo ilikuwa Wasafi, msanii wa kike nje ya familia alikuwa ni Zuchu. Kwenu nyinyi au kwako wewe, kwa namna ambavyo unajiangalia wewe na bosi wako King Kiba, mnajiona na nyinyi mkiingia kwenye ndoa?
Hapana, hapana kwa kweli, kwa sababu mimi ni kama mdogo wake. Mdogo wake, mtoto wake. Gisa anavyoniweka, ananiweka kama mtu mdogo. Sijui hata sidhani kama anaweza kaanza mambo ya
Hata Zuchu alikuwa anaheshimika kwa sababu ni msanii wa Khadija Kopa, mtoto wa Khadija Kopa. Yakatokea kutokea punde si punde.
Mimi sina uhakika kwa sababu hata kama angekuwa na huo mpango angefanya mapema, si sasa hivi.
Sasa si mambo yanabadilika mbele mtima wangu.
Sidhani, mi kwangu hapana. Yeah, yeah.
Upo single wewe au upo na mtu unayemng'ang'ania?
Mi niko single.
Unakuwaje single?
Kwani lazima kuwa na mpenzi sasa hivi?
Yaani una shida gani? Una tatizo gani ambalo linakufanya uwe single wewe dunia hii?
Kwa sababu unajua sasa hivi naanza mambo ya kazi. Nikiingia kwenye mapenzi naanza kung'ang'ania mtu wangu kuliko ning'ang'anie kazi yangu. Bora tu nifanye kazi, mapenzi yatakuja baadaye.
Baada ya muda gani ndo utaingia kwenye mapenzi?
Muda kama miaka 5 maybe.
Baada ya miaka 5?
Yeah.
Hiyo miaka 5 yote wewe unakuwa hufanyi chochote yani?
Yeah, nitakuwa single hivyo hivyo.
Hakuna lolote unalolifanya miaka 5, Mutima.
Yeah.
Unatuchukuliaje kwa? Yaani miaka 5.
Yeah, miaka 5.
Vijana wote Dar es Salaam hii, Tanzania hii na Rwanda.
Yeah, kweli mi mbona miaka 5 kwa sababu nimeingia kwenye mziki, mbona siku zingine niko fresh tu. Yeah, nitaweza.
Si ndio? Ninapojuaga mimi akishakuwa msanii amekuja mpya kama wewe hivi ambavyo umeingia. Though ulishaanza kufanya muziki way back. Lakini kwa sasa hivi kwenye industry ya Tanzania ni kama ndo unaanza upya. Ninavyojua mimi vijana waga wanadondoka sana DM. Msanii gani ambaye wewe ulikuwa unamjua kutoka Bongo ambaye sasa hivi ulipotambulishwa tu DM yako yani anakuja sana kukusalimia?
Sijaona bado.